Ukiangalia Namungo FC walikuwa wao wanataka kujinasua kwenye kushuka daraja. Kwa hiyo ukiangalia ni mahitaji mawili tofauti. Timu zote kiufundi Yanga alikuwa amemtaja Namungo FC, kwa hiyo all in all Dar es Salaam Young Africans na daraja kubwa kumzidi Namungo, ametoka na goli 3-1. Ukijaribu kuiangalia game jinsi ilivyokuwa, Allan Okello ni man of the match kwenye mechi ya leo. Ni mchezaji ambaye anaibeba Dar es Salaam Young Africans kwenye mabega yake, tumeona ameenda kuamua mechi. Ukiangalia jinsi ambavyo ana receive mpira na kuweza kuachia, anaulinda mpira, ana consistent ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa siku ya leo amekuwa ni mchezaji bora wa mechi. Kwa mimi ni mchezaji ambaye tunaacha kumlinganisha na mchezaji yoyote kwa sababu leo kwake amecheza vizuri zaidi. Kwa hiyo all in all Dar es Salaam Young Africans wametoka na alama 3, wako kileleni, wana pointi 60, wana goli za kufunga 57, wameconcede goli 9. Kwa hiyo mimi kwangu kama Sam Simba ilikuwa leo tumeenjoy burudani, game nzuri ambayo kila mtu amefurahia game ya Yanga kwa siku ya leo.
Unaambiaje watu ambao wamefananisha Allan Okello pamoja na Clatous Chota Chama?
Ukitengeneza comparison kati ya Dar es Salaam nani Okello pamoja na Chama, kwangu mimi nge fact bado Okello vitu vichache sana ambavyo vifanya katika ligi yetu, lakini numbers kwenye hii wamecheza Dar es Salaam Young Africans ana nzuri, lakini tukitengeneza jinsi ambavyo Chama amekuja Tanzania, Allan Okello amekuja Tanzania, bado mimi namuona Clatous Chota Chama amefanya vitu vizuri sana, sio ndivyo? Lakini sihitaji kumpa pressure Allan Okello, nahitaji Allan Okello asimame kama Allan Okello ndani ya Dar es Salaam Young Africans, afanye vitu ambavyo yeye anaona ni usahihi ndani ya klabu yake. Hii kufanyia comparison huyu na huyu, hii huwa inaleta vitu ambavyo sivyo. Tukiangalia Chama kuna mambo makubwa sana ameyafanya ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano. Allan Okello na miezi mitano sita ndani ya NBC. Kwa hiyo bado tukisema tufanye comparison ya hao wachezaji bado hatutapata jibu sahihi kwa muda ambao anao Allan Okello na muda ambao tayari Chama amekuja Tanzania toka mwaka 2018, akatoka akaenda Morocco akarudi tena Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Chama amevifanya. Kwa hiyo siwezi kufanya comparison ya fact, bado nitaendelea kuwa Chama ni mchezaji mkubwa sana.
Kama status viewers leo mmekaa Young Africans anarudi kwenye leni pale pale alipoishia.
Of course, Dar es Salaam Young Africans tayari kuna njia ambayo tayari ameitengeneza kwenye hii miaka minne. Kwa hiyo Simba tayari kwenye njia yake ya ubingwa ambao tulikuwa mfaya miaka minne, njia yetu imeshaota majani. Kwa hiyo sasa hivi mimi naamini tuendelee ku maintain kwa hii performance ambayo tunayo. Ukiangalia jinsi gani ambavyo Simba kwenye msimu huu tunaokwenda, inahitajika tufanye rotation ya wachezaji wachache tu kuingiza kwenye kikosi. Naamini tuna wachezaji wazuri sana. Ukiangalia juu jinsi ambavyo tumewatengeneza, kuna mtu, tuna Innocent Aura, tuna Loemba, Clatous Chota Chama pamoja na Elie Mpanzu. Ni kwamba tayari umeshatengeneza chemistry nzuri. Kuna maeneo machache tu ambayo tunatakiwa twende tukatengeneze ili tuwe zaidi kuweza kuleta challenge kubwa kwenye msimu unaokuja. Kwangu mimi kama Sam Simba.
Sam, goli la pili ambalo wamefungwa Namungo, makosa yakionekana mabeki, pengine ni pressure ya Young Africans ndio Namungo afanye makosa kurudisha mpira na kukosa.
Naam. Ukiangalia hata goli la kwanza, ukiangalia goli la kwanza ambalo Dar es Salaam Young Africans wamekwenda kulifunga, ilikuwa wao wanakwenda kushambuliwa na Mungu alikuwa anashambulia Dar es Salaam Young Africans. Lakini pressing counter attack ambayo ilikuwa ni ya speed. Unajua siku zote mpira unapigwa kwenye nafasi. Alichukua Allan Okello mpira akautia kwa Mudathiri Yahya. Mudathiri Yahya akautika kwenye njia akamwekea Duke Abuya. Counter attack ambayo amefanya Yanga kwa high press kubwa zaidi, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans kuna wachezaji wakubwa ambao wanaweza wakakuhukumu dakika yoyote, wakafanya matukio moment zile za haraka haraka kuweza kupata matokeo. Ndio kitu ambacho kimekwenda kuwachanganya mabeki wa Namungo, kwa sababu wote walikuwa wameshapanda juu kwenda kuwaattack Dar es Salaam Young Africans, lakini Yanga wakaiba ule mpira na kuweza kufanya high pressing ambayo imeleta kuleta madhara makubwa ndani ya Namungo FC, ndani ya Namungo. Kwa hiyo mimi kama Sam Simba naiona kwamba timu kubwa ukifanya comparison na Namungo FC wameenda kuadhibiwa makosa moja ambao wameweza kuibeba timu na kuweza kuipa matokeo Dar es Salaam Young Africans.
Unaona matumaini yoyote ya kuwania ubingwa msimu huu kutokana na performance ya timu hizi zote mbili, Simba na Young Africans?
Mimi nikiongea pia nitatumia pia opinion zangu kwamba mimi bado ninaona kwenye pitch lolote linaweza likatokea, lakini nikiongea opinion zangu mimi kama vile mdau wa mpira ninao uwezo wa kuongea ni yangu. Dar es Salaam Nafasi kubwa sana kuchukua ubingwa. Kwa sababu gani? Ina nafasi nyingi ambazo tayari imekuwa beta zaidi kwa sababu ina magoli mengi na zaidi ya goli 57 ya kufunga. Ukiangalia imeconcede goli 9, si ndivyo? Wana pointi nyingi kuliko opponent yote ambao wako kwenye NBC. Kwa hiyo bado mimi Yanga naipa nafasi kubwa sana kufanya vizuri na kuwa mabingwa wa msimu huu.
Shukrani sana.
Asante sana.